Unajua ukiwa mpinzani kwa mfano wa Yanga kwa mechi kama ya jana, kwa mfano angeshinda 3 isingekuumiza. Watu wanielewe kwanza. Angeshinda Yanga 3 isingekuumiza kwamba wanasema nilitegemea tu atashinda. Lakini kadri mechi unavyozidi kuiangalia unaona mbona kama kuna kitu hapa Coast wananipa, mbona kama kuna kitu. Alafu goli linaenda kufungwa jioni vile. Ile sasa ndo linaleta milio mibaya sasa. Lile ndo linauma sasa.
Job, sasa umeamini niliwahi kukwambia kwamba yule Mohamed Muya ni mtu wa maana sana.
Kuna Mohamed Muya kuwa mtu. Kuna Mohamed Muya kuwa mtu. Alafu kuna matatizo mengi sana ukishakatiza katikati kuelekea mbele. Kuna matatizo mengi sana kwa Yanga.
Yes, of course jana Yanga hawakuwa katika ile flow yao, ile rhythm yao.
Nilifikiri utasema Maseke mtu.
Bana, mimi nakwambia Ahmed.
Maseke si anaelekea.
Yeye unajua kuna kitu alikisema Nasri wiki iliyopita. Kuna lile kundi na Edo alikandamizia. Kuna lile kundi la Yanga ambao walilisajili misimu miwili iliyopita. Kuna kipindi wale viungo watatu washambuliaji unamkuta Azizi, Pacome na Max. Afu baadaye ikaja kubadilika Azizi, Pacome na Mzize. It's a different story now. Yaani kwa sasa hivi kwa mashabiki wa Yanga ni mchezaji wao, lakini itabidi yani wawe na maombi yani ya makusudi kabisa Pacome asije akaumia.
Awe fit.
Exactly, kwa sababu the rest unawaangalia uwanjani. Jana muangalia, I mean, sasa hivi teams zinakuwa tayari zimeshajua Doumbia akiwa na mpira utakiwa hata kufanya vitu vingi sana. Weka bega lako tu, end of the story. Mpira umeuchukua, ekua, weka tu kwenye mguu wake wa kushoto.
Ampe nafasi ya kufanya tu chakali chakali.
Mwacha afanye cho, weka tu kwenye mguu wake wa kushoto. Shughuli mmemaliza. Imefika stage ni kwamba mpira tupeleke kwa Pacome, alafu hope for the best. Hope kuna kitu kitatokea. Ndio kitokea ni kitu chochote. I mean, pongezi kwa Prince Dube, ametana takriban kwa mechi kama 2 au 3. Na ndivyo inavyotakiwa. A center forward yoyote unayecheza katika big club, let alone Yanga, big club yoyote unatakiwa uwe na turn up. Hatusemi lazima kila mechi ufunge, huyo binadamu hayupo. Ikitokea kila mechi unafunga bonus, hallelujah. Lakini unatakiwa uwe kweli consistent kwa hiyo. Kwa sababu hata ukiangalia hizo games ambazo ametana, amefunga magoli, kabla ya hapo unasema ehe, yale yale tena kwa Dube. Kwa sababu hata ukiangalia mechi ya Coast kuna action unaziona unaona ukimpa tu kidogo hivi kwa bega tu kidogo hivi mpira akaupoteza. Ukizinga tu hivi usimwache ageuke ujue mpira ataupoteza. Leo hiyo hofu yake saizi imepungua tofauti ilivyokuwa link. Dube ni kati ya striker ambaye ana link up play nzuri sana. Lakini sasa hivi unaanza kuiona kama nayo inaanza kupotea. So uzuri ametana hapo hivyo, mpira mmoja cross ameweka wavuni. Ndio center forward, hakuna kitu kingine. Unalipwa mshahara ndani ya Yanga kuweka ule mpira kwenye net. Full stop. Na ndo kazi yake jana ameifanya vizuri. Pointi 3 katika muktadha mzuri sana. Singida kafungwa, Simba kafungwa, unatakiwa wewe ushinde na amefunga goli la ushindi. Lakini ile safu yao ya ushambuliaji, kama akitokea sasa hivi mwana Yanga akaniambia straight face kabisa, ananiangalia usoni na kuniambia Ambangile, sikiliza, sina hofu yoyote na sehemu yetu kuanzia katikati kuelekea mbele. Hiyo hofu sina. Fair play, nitanyosha mikono juu. I will agree.
Kwa sasa ni dhahiri kuwa kuna matatizo hapana.
Lakini mimi nikiangalia nafikiri kabisa, yani hata mimi pesa ningekuwa nasema naenda kupiga goti sasa hivi kila siku kanisani, please Pacome usije kaumia, kwa sababu ufunguo wote ameubeba. Rightly so, is a very good player, top top player. Lakini ukweli kama unaipicture, wana Yanga wenyewe wanajua, rudisha msimu miwili nyuma. I mean, unaingia uwanjani unasema tunammark nani? Ukimmaki Pacome kuna Azizi, ukimmaki Azizi kipindi hicho Max elusive ana pop up kila eneo. Ukifanya vile kuna Mzize. Yani unaingia uwanjani ndio yale ambao walikuwa ukiwasikia magwiji wa Man United wanakuambia tulikuwa kwenye tunnel tu hivi tunaangalia usoni hivi wapinzani tayari tunajua wameshafungwa, wana hofu. Ndio timu nyingi misimu miwili iliyopita, msimu jana, msimu juzi, walikuwa wakicheza na Yanga, wakiingia tu uwanjani hivi wanaangalia vile wachezaji wa Yanga wanajua Mungu wangu shafungwa.
No kazi.
Yaani wanajua hapa tunaenda tu kukamilisha tu ratiba na kujua tu ni idadi gani ya magoli. Sababu kufungwa tunajua tunafungwa, hatujui ni idadi gani ya magoli. Nao mtu anajua, anakuambia kabisa tukishikilia we have a chance kama tukashikilia bomba vizuri.
We have a chance.
Kitu ambacho sasa kinawabeba Yanga asilimia kubwa, ukiacha Pacome, Yanga wanajua kuvumilia shida. Yaani huo utaratibu haujawahi kubadilika. Yaani misimu takriban mitano Kati ya timu ambazo zinajua kuvumilia shida ni Yanga. Yaani katika muda ambao ni mara chache inatokea ambao kuna kipindi kabla ya Jaramovic sijui team physically ilikuwa ni unaona kuna kuyumba. Lakini kama wakiamua bwana sisi leo tuna defend, wana defend kweli. Na ndio maana hata ukiona attacking player wao Pacome unaweza ukamkuta ameenda mbele, fumba na fumbua macho kwa sehemu ya fullback. Ameenda kuzuia. Kiuhalisia kama kocha unaweza kumwambia baba kaa huko huko, kwa sababu tutaupata mpira, tunataka wewe usolve problems zetu huko mbele, lakini atarudi nyuma as a kuzuia.
Outlet.
Kwa ni hiyo tu kitu ambacho Yanga kinawafanya wanakuwa assured ni kwamba wote uwanjani bila mpira hakuna abiria, they have to defend, they have to work. Na ndio maana wapinzani huwa kuna muda wanaopu hatuwezi kuwafunga, lakini ndio tukapata sare labda ya bila bila. Matokeo yake ndio Dube ameweka kama vile 1-1 game over.
Kwa hivi karibuni hao wapinzani pia wanaokutana nao ni wepesi ama ni bahati, lakini kama wangekuwa wanakutana na wapinzani kweli, hata hiyo kuvumilia shida kwa siku za hivi karibuni siioni sana. Jana Coast wenyewe tu mara kadhaa Maabadi alikuwa anapata chances za kutosha.
Yeah.
Mechi dhidi ya Fountain Gate tulikuwa tunaona opportunity ambazo walikuwa wanazipata kwenye counter attack. Mtibwa ambao walikuwa hawajiwezi kabisa, kulikuwa kuna hatari unaona wanazipeleka kwa Yanga mara kwa mara. Ndio hata hilo ulosema msimu uliopita, kuna kipindi uliwahi kusema kwamba ni ligi tu, lakini Yanga hawakutakiwa kabisa kuhang kwenye yale maeneo ya juu.
Yeah.
Na ndio saizi, yani ukiwaangalia wanavyocheza alafu ukiwaambia hawa hawajafungwa mechi yoyote ya ligi unaweza usiamini. Wanacheza football ya kawaida kabisa. Kwa hiyo saizi wala kupewa hiyo nini kwamba wanavumilia shida, hiyo ilikuwaga kitambo, lakini kwa siku za hivi karibuni inatokea bahati bado wapinzani wanaokutana nao ni wepesi sana.
Well, yani hapo yeah, kuvumilia shida in terms of ni kwamba unaweza ukawa open up lakini sio wavivu uwanjani. Yaani kuna ile timu ambayo unajua kwa nini wanafunguliwa sana. Angalia wachezaji wenyewe kwanza wanatembea uwanjani, hawana shughuli yoyote. Yaani unaona ni kuna uvivu fulani vile, lakini hao unawafungua ni kwa sababu kuna maeneo ambayo pia nao quality imedrop. Kwa hiyo ndio maana unaona kama hivyo unavyoona watu wanawafikia. Lakini ukiwaangalia hata yale matamanio yao ya kudefend bado anahitaji kudefend, lakini wewe kwa quality yako na wenyewe kuna sehemu wame drop off of quality, ndio maana unaona team zinawafikia. Lakini kwamba wakiamua na okay, now to defend, especially wale center backs wawili wakiwepo kwa pamoja, Dickson pamoja na Bacca, nafikiri wale wawili kuna muda ninakuwa pamoja na Diarra ukimuongezea. Of course Msheri hizi mechi mbili hizi pengine hakuwa tested sana, lakini katika nyakati kadhaa ambazo amekuwa tested amefanya kitu kizuri. Kwa wale unakuta muda mwingine kama wanauma meno, oya hii team sehemu nyingine wote wanapitika, sisi wawili can we do something, tunaweza tukafanya kitu ambacho tukadefend kwa maisha yetu na mpira usiingie wavuni. Kwa hiyo ndio kitu ambacho muda mwingine kinawabeba, lakini kiukweli kabisa unaangalia timu quality wise kwenda mbele. Mimi nimesema akitokea wewe mshabiki wa Yanga kaniambia Ambangile, sisi kwenda mbele bado tuna moto ule ule, nitafunga mdomo wangu.
Mimi ninachokifikiria ni kwamba of course kwa wanafikika sometimes, lakini hawakupi hizo nafasi za mara kwa mara. Ni timu yoyote tu, mtu yoyote, hata timu ambayo tunaisifia of course ni nzuri defending sasa hivi duniani, unataja Arsenal, lakini nao kuna chance moja au mbili mpinzani atapata, lakini sasa unaipata after how long, na mchezaji mwenyewe unakuwa uko frustrated au utegemei kama itakuwa chance. Moja kati ya chance ambayo aliipata jana Maabad haikuwa created, nilikuwa tu ni long ball, mtu ka delay kwenye I think sijui alikuwa ni Mohamed Hussein yule, kamwai yeye kapita. Baada ya pale frustration inakuwa inaendelea kwa mshambuliaji. Wao wamecheza dhidi ya Rabat, dhidi ya Kabylie ugenini, au ni different level na hizi timu zetu za hapa, lakini hata katika hizo mechi mbili hawaja concede goal. Sisemi kwamba they were far better, lakini at least kuna tofauti ya wao na hao wengine kwenye hiyo uvumilivu wa shida. Sasa katika hizi nyakati ambazo wanapitia sasa hivi, ambao sio tu sisi tunakaa hapa tuna discuss kusema kwamba Yanga amepungua wame drop in quality, sio sisi tu. I'm very sure hata wao ndani wana discuss hiyo kitu, lakini sio kitu ambacho wanaweza kakiadmit publicly. Ukikiadmit publicly, maana yake unafanya wengine nao wajifeel kwamba tunaweza sasa kukuendea. Sasa hapa ndo ambapo the difference inaweza ikatokea, namna ambavyo Yanga atareact kwenye dirisha dogo ndio itakavyo, ndo hapo sometimes ndo tofauti wa wao na timu zingine inapokuja, ndo tofauti labda pengine ya uongozi wao na uongozi wa watu wengine.
Hiyo nayo imekuwa historia siku hizi.
Imekuwa historia.
Yeah. Unajua Yanga hapa katikati wamepita kama misimu mitatu Tunasema tu kwamba hawa ni wanyama kwenye kusajili, lakini wanasajili wachezaji wa kawaida kabisa.
Na katika hiyo misimu mitatu tunaozungumzia hapo Nasri, of course hawajawahi kuwa aggressive kwenye market kama sasa hivi, kwa sababu ya hao wachezaji ambao walikuwa wamesajili mwanzo.
Unaona kama huu msimu uliopita wamepush sana, yani wameenda kusajili wachezaji wengi wa kigeni.
Msimu uliopita ule wa nyuma au msimu wa dirisha hili, ndio maana nikakwambia madirisha ya nyuma hawajakuwa aggressive kama hili.
Huu yani huu
Sababu walikuwa na wachezaji tayari wazuri.
Ehe, kwa dirisha hili hapa kama unajua au kama ndo bwana, kuna wachezaji ambao tumeshakuwa nao kwa miaka mitatu minne na kuna ambao wanaondoka tayari. Kwa hiyo lazima kuwe na ongezeko kubwa la wachezaji.
Waongeze umakini. Unajua dirisha la mwisho Yanga kwenda kuattack transfer window na akafanya vizuri kweli ni dirisha ambalo aliwaleta kina Pacome, Maxi, Yao, walileta hao wachezaji, sio?
Yeah. Na ndio wakati ambao walipaswa kuwa aggressive.
Baada sasa baada ya pale
Mawili hivi nasi sio moja, kwa sababu kuna dirisha lingine ambayo la Diarra, Bangala,
Pishana.
Yale ya nyuma
Aucho,
yani
sasa.
Juma, Mayele.
hilo la nyuma yake, maana nilikuwa
Sasa kwa
Yes.
nasema la mwisho, yaani la mwisho
mfano.
Kwa mimi naweza nikasema labda hii
Yanga
Ngoja nikwambie sasa.
hapa ndo nafikiri wameteleza, lakini
Wamekuwa ehe.
iliyopita yake,
madirisha
Yaani iko hivi, kwa mfano.
yani kuna madirisha mawili. Yanga si wametawala misimu minne.
Iko hivi.
Lile dirisha la kwanza lile ambalo walileta kina Mayele, kina Aucho, walisajili vizuri. Alafu akaja tena kusajili vizuri dirisha ambalo walileta kina Pacome, kina Maxi miwili.
Hapo ni miaka mingapi imepita?
Lakini haya madirisha mawili yaliyopita haya wamesajili wachezaji wa kawaida.
Ehe. Ehe. Sasa ndo iko hivi. Wakati ule ambao unazungumza dirisha hilo ambao ulikuja kina Bangala, Aucho na nani?
Hakuna mchezaji wa maana wamesajili.
Diarra I think, ndio?
Mayele,
Ile ndio msimu ambao alikuwa anaenda kuchukua ubingwa.
yeah.
Yeah.
Kwa maana kwamba ameshakosa ubingwa kwa miaka minne.
Yeah.
They had to be aggressive kwenye ile kwa sababu ya kubridge ile gap ambayo ipo wao baina yao na Simba. Alafu akakaa tena 2 seasons kwa sababu ile dirisha ambayo walikuwa wameenda aggressive wachezaji wao walitiki.
Bado walikuwa na nguvu.
Umeelewa? Kwa hiyo huwezi tena kwenda aggressive dirisha linalofuata wakati tayari wachezaji wameshakaa sawa.
Yeah.
Unajua impact ya
Naomba nimalizie point. Wakatoka after hizo 2 season, wakajua sasa huu ni muda wa kurefresh tena kikosi.
Refresh tena, yeah.
Wakaingia ndio hiyo akina Pacome yao Maxi sijui nini nini hiyo ambayo nayo imeenda spin ya miaka hiyo. Kwa hiyo ilikuwa mwaka huu lazima tena refresh tena, ambayo ndo tunakubaliana kwamba 80% ya wachezaji ambao wameingia nao hawajafanya kitu.
Miwili. Lazima wata aggressive.
Yaani hawajafanya kwa maana impact yao ni ndogo na wengine hawajaingia kabisa kwenye squad. Kwa hiyo dirisha hili ambalo wao tuseme kama walijiwekea ni 10 after 2 years, 2 years wana refresh kikosi. Dirisha hili hapa halijaenda sawa kwa.
unajua mimi bado nasema hivyo hivyo, Yanga misimu miwili iliyopita wamefeli kwenye usajili kwa ajili ya kitu kimoja. Kuna athari tunaziona saizi, lakini ni kutokana na kufeli misimu miwili nyuma, sio msimu huu peke yake. Khalid Aucho alikuwa ashaonekana kabisa game yake inakuja chini, na zilikuwa zinatakikana zitumike nguvu kutafuta mbadala wa Khalid kabla hajaondoka. Walikuwa washajua kabisa hawezi tena kumpa mkataba wa miaka miwili miwili, lakini walitengeneza hayo mazingira misimu miwili nyuma. Kwa impact alikuwa nayo Khalid, huwezi kusema eti unaondoka ndo tunatafuta mbadala wako. Ilitakiwa ifanye mapema.
Nimekuelewa. Kwa replacement ya Khalid Aucho ilipaswa kufanywa msimu mmoja nyuma.
Hawakutengeneza yes mazingira mazuri. Walikuwa wanajua baada ya kutumia nguvu kubwa sana kumbakisha Aziz, walikuwa wanajua kuna muda utafika wanaondoka. Walienda serious kutafuta mbadala wa Aziz kabla Aziz yupo. Walienda kumsajili Chama ambaye umri umeenda na walikuwa wanajua hawana mpango naye ya muda mrefu. Ni kufeli sio kufeli, ni kufeli.
Na Chama alichukuliwa kwa ajili ya badala ya Wazizi au kuongeza nafasi pale pale.
Kuongeza nguvu, lakini si unajua kwamba huyu Azizi hatuendi naye tena muda mrefu, anaweza akaondoka.
Na hapo Nasri utaongezaje wao wakiwepo wakati idadi ya wachezaji ni 12?
Siku zote tunasema kwamba kwenye position ambazo mchezaji ana umuhimu sana, usiruhusu mchezaji anaondoka afu utafute mbadala wake.
How do you do so? Sasa mimi naelewa, lakini
Lazima utengeneze mazingira kwamba
Nafikiri
ugumu
urithishe hizo generation.
Nasi ambalo tutakubaliana wote kwa asilimia kubwa, Yanga imefanikiwa kwenye usajili kulinganisha na vilabu vingine vyote.
Yeah.
Kwa hii misimu iliyopita.
Kwa misimu
Kwa sababu wewe unazungumza kama vile kuanza project mpya, kuna kuboresha.
Alafu pia hawawezi kuwa perfect katika kila transfer window.
Kwenye hii safari ya kuboresha kuna wakati unapata wachezaji wa maana na kuna wengine wanakuwa sio wazuri.
Hiyo timu duniani haipo, kila transfer window wapatia.
unajua
Yaani ni ngumu kupata replacement kwa asilimia zile zile 100.
no, sio hiyo tu.
Ni ngumu.
yani hicho nachozungumza sipingi
Kitu kimoja.
Ukisema kufeli moja kwa moja inakuwa neno zito kwenye kesi hii.
kwenye transfer window kwa misimu hii miwili iliyopita.
Kusema kufeli. Kwenye kufeli hapo.
Kwa kiasi unajua kwa mfano dirisha hili
Au labda uweke kwenye mzani kwa walipopatia na walipokosea, mzani upi uko juu sasa?
kwa miaka hii miwili
Overall, yani katika kipindi ya domination.
overall, ndio maana nikasema misimu minne nyuma Ile miwili ya mwanzo katika misimu minne nyuma walikuwa serious na wamesajili vizuri.
Jamaa weka kwenye mzani, yani katika sehemu ambayo wamekosea na wamepatia katika kipindi chao cha utawala cha miaka yote minne mpaka leo tunapoongea.
Nusu kwa nusu, kwa ajili miwili walifanya vizuri, miwili hawakufanya vizuri.
Kwa sababu Nasri hata kwenye percentage, sio percentage tu, hata kwenye sehemu usifunza nani hesabu za sehemu, maeneo ambayo unayozungumza wamefeli ni machache, sio maeneo yote, si ndio?
Yeah. Kweli.
Si ndio umetaja Aucho kwenye nafasi yake, kiungo mkabaji, sio?
Yeah.
Mwingine eneo gani lingine?
Hivi Yanga anatafuta mshambuliaji toka Mayele mwaka wangapi huu?
Labda kwenye
Mayele kaondoka ni misimu miwili.
Miwili iliyopita.
mshambuliaji sasa.
Wameshapita wajua si chini ya washambuliaji 4 mpaka
Na wakati hapo sasa
Nasri.
5.
Unafikiri wakati wa msajili Dube ilikuwa ni kufeli?
no, basically
Sio kufeli, lakini baada ya msimu wake mmoja tu.
Au ni kwa sababu hajaperform katika level ile ndio maana unaona kufeli.
Dube
Ila wakati wanamsajili wewe ulikuwa unahisi pale.
ni hela mzuri, lakini baada ya Dube ni msimu mmoja tu akawasha sense kwamba hajafanya vizuri.
Yeah. Ambapo alitakiwa afanye sasa.
Waongeze mwingine na wameongeza mwingine na hajafanya naye vizuri.
Nasi.
Sasa kwa kufanya hivyo Nasri, katika eneo ambalo ndo hapo tunapokuja, ukitaka pengine umpigilie mtu misumari vizuri, kwanza awe na huo utaratibu kwamba anaweza kuscout wachezaji wengi, kwa sababu na hii ndo nafikiri kama 2 weeks 3 weeks nyuma tulikuwa tunabishana kuhusu eneo la ya Aucho, kwamba mimi nakwambia siamini bara zima hili la Afrika huwezi kupata kiungo mwenye umri wa miaka 20, 21, 22 mwenye quality kama za Aucho na kuzidi pia hata Aucho.
Scouting. Yeah.
Siamini. Kwa hiyo ni kwa sababu tu hatuscout vizuri. Na ukichukulia muktadha wa barani Afrika kwa washambuliaji as a number 9, utafute accomplish number 9 kweli. Kama hauna network nzuri unakuwa unaruka hapa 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 hapa. Wewe angalia timu nyingi sasa hivi barani Afrika, nyingi tu vilabu, angalia katafute namba 9. Unatafuta kwa torch.
wao wenyewe saizi anayetamba ni Mayele huyo huyo.
Unatafuta kwa torch as a number 9, yani nenda pale. Au mama wenyewe msimu uliopita wakati Shalulile kidogo amesheki, walikuwa wanacheza na false 9, baadaye akaleta namba 9 mwingine. Kwa hiyo unaona jinsi ilivyo. Sasa hivi Berkane wanamshikilia yule Lamlioui kama vile yani kama vile yai yani bana, usianguke hivi kidogo litapasuka. Alhali baada ya kumleta yule mwamba kutoka alicheza mpaka Bundesliga,
Modeste.
dirisha dogo akaenda kumleta Abu. Uliona jinsi mambo aliyofanya mpaka akawapeleka kwenye